Zao, bila kuwasahau wazazi, ndugu, jamaa, pia walezi wao waliowasaidia kwa namna mbalimbali mpaka kufikia siku ya leo wanapopewa daraja ya upadre. Hongereni sana, naomba tuwashangilie hawa ndugu zetu. Kila tarehe 15 ya mwezi wa 8, waamini wa Katoliki tunaalikwa kudhihirisha kwa njia ya adhimisho maalum kukiri tena na kuimarisha imani yetu Katoliki kwamba baada ya kumaliza safari ya maisha yake hapa duniani, Bikira Maria alichukuliwa mwili na roho katika utukufu wa mbinguni ili mama wa Yesu ashiriki mapema na kikamilifu katika utukufu wa mwanaye mfufuka. Pamoja na Elizabeti, tunaalikwa leo tumshangilie Bikira Maria na kusema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Bikira Maria amebarikiwa kwa sababu ya imani yake kuu aliyokuwa nayo, na kwa imani hiyo ambayo kwa kweli ni baraka inayotolewa na Mungu kwa Bikira Maria, inafikia ukamilifu wake katika kushiriki kwake Maria kwenye utukufu, kwani aliamini katika yote aliyosema Bwana na hivyo akampa hiyo dhamana. Mwenyezi Mungu anamtuza na kumzawadia tunu hiyo ikiwa ni matokeo ya uaminifu wake katika wito alioitiwa na jinsi alivyoshiriki wito huo, akiyafuata daima mapenzi ya Mungu na hivyo kushiriki na mwanaye katika ukombozi wa mwanadamu na ulimwengu. Sherehe ya kupalizwa mbinguni ni mwaliko kwa kila mmoja wetu kumwiga mama yetu na kujifunza kwake kupokea kwa ukarimu, kwa furaha, kwa unyenyekevu na kwa shukrani miito yetu tuliyoitiwa. Ndugu zangu, katika imani na matumaini tunapenda tuipate nasi baraka hiyo aliyotunukiwa mama yetu Bikira Maria ya kushiriki katika utukufu wa Mungu na hivyo kupata uzima wa milele pamoja naye. Hata vile inatubidi tufahamu kuwa Mwenyezi Mungu atatukomboa na kutushirikisha utukufu wake iwapo sisi tutajitoa kwake kwa uhuru na utashi wetu na tukawa tayari daima kuyafanya mapenzi yake. Ndio tumeyasikia hayo hata kutoka kwa viapo vilivyotolewa na hao mashemasi. Kwa maneno mengine, inatubidi tujifunze kutoka kwa Mama Bikira Maria kujiaminisha na kujitoa kwa Mwenyezi Mungu ili atubadilishe na kutuumba upya, na yote yawezekana katika nguvu hiyo ya imani kwake. Kwa namna ya pekee nawaalika mapadre wateule, mashemasi wetu, wamwige mama yetu Bikira Maria katika kuishi na kutekeleza matakwa ya wito na utume wa kipadre. Tunaamini kuwa leo hii mtaitikia rasmi na kwa hiari wito aliowaitia Mungu, na kwa utayari ule ule wa Bikira Maria uliomsukuma kuyatamka maneno, ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Nawashukuruni mashemasi, mapadre wateule kwa hayo maneno yenu ambayo umetualika nasi tuyatafakari. Mengine nitayarudia tena, lakini wao katika maandiko yao, kauli zao hizo, mmoja anawatualika tuwe watu wa shukrani. Ndio Mama Maria huyo anamshukuru Mwenyezi Mungu. Wanatualika tuwe wenye upendo, bila shaka ni kumpenda Mungu na baadaye tuwapende jirani zetu kama tunavyojipenda sisi wenyewe.
Nataka vile vile tumtumikie. Hayo ndio aliyofanya Mama Maria kama tutakavyosikia baadaye. Na mwisho kabisa, mmoja anasema twende katika utukufu huo mbinguni. Asanteni sana kwa hayo manne ambayo mimi nataka niyaweke vile vile katika maneno yangu ambayo ningelipenda tuondoke nayo sote tunaporudi nyumbani, sio tu hawa mashemasi ambao wanakuja kuwa mapadre, bali sote tunaoamini na tunaosindikiza katika zawadi hii kubwa sana ambayo Mungu amewatunukia. Moja litakuwa ni hilo ambalo napenda tuwe nalo la utumishi. Kwa vile tunatafakari ya Mama Maria, tunatafakari haya ambayo anakuja kuyafanya hawa mashemasi, tutoke na neno hilo la utumishi. Lakini bado tutoke na neno jingine la pili ambalo nitakuja kulieleza vile vile, la furaha. Tuwe wenye furaha, tusitumikie kwa sababu nimelazimishwa au kwa sababu hakuna namna nyingine isipokuwa tu kwa sababu napenda, inatoka moyoni na nataka kweli nifanye hivyo. Tuwe na furaha. Mbali na furaha hiyo, basi nitawaomba vile vile tuwe wavumilivu, kwa sababu leo unaweza kuwa na furaha ukatumikia, lakini mambo yako kuendea vibaya, ukakata tamaa. Tusikate tamaa, tuwe wavumilivu. Lakini uvumilivu huo tunao tukisaidiwa na hiyo baraka ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa huyo tunaye msadiki na kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Na mwisho kabisa, tushirikiane, tusaidiane. Katika hayo manne, nafikiri tutatoka vizuri hapa na Mungu atakuwa ameshusha baraka zake kwa maneno yake hayo ambayo anayaleta kupitia kwetu. Bikira Maria ni mfano na mwalimu wa utumishi. Hilo la kwanza. Ndimi mtumishi wa Bwana. Katika Injili tumesikia kwamba Bikira Maria baada ya kufunuliwa habari za ujauzito wa binamu yake Elizabeti, ambaye tayari alikuwa mama wa miaka ya kutosha, alienda kumhudumia, kitendo ambacho ni kielelezo wazi cha moyo wa utumishi. Mwishoni mwa Injili ya leo, Mwinjili Luka anatuambia, na nukuru, Maria akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Licha ya kwamba Maria alikuwa ametunikiwa cheo kikubwa sana kuliko vyote duniani, yani kuwa mama wa mwana wa Mungu, hakusita kwenda kumtumikia Elizabeti. Na ninyi mapadi wateule, kama vile ilivyo hata kwetu tuliowatangulia, hata sisi maaskofu, lazima mkumbuke daima kuwa upadre si yale walioombewa wana wa Zebedayo, yani nafasi za pekee au ufahari, bali ni utumishi na kujitolea kwa kila hali katika kumtumikia Mungu na taifa lake, kuwa yote kwa watu wote. Kwa mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, mchungaji mwema ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe faida ya wengi. Kristo aliye Bwana na Mfalme alijitoa nafsi yake kwa ajili ya ndugu zake. Hali kadhalika na ninyi ambao leo mnapewa heshima na dhamana ya kutenda katika jina na nafasi ya Kristo mwenyewe, tafuteni daima kuwatumikia wengine kuliko kutumikiwa, kuwa wadogo zaidi kuliko kutafuta ukubwa. Wakati wa karamu ya mwisho, Yesu aliwaosha miguu mitume wake na kuambia, na nukuu, ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Huo ni utumishi. Hapo ndipo ulipo ukuu na uongozi katika Kristo, yaani kujinyenyekeza na kujishusha kwa njia ya utumishi. Ufanisi na ubora wa huduma yenu vitategemea vile vile utayari wenu kutafuta sio mapenzi yenu binafsi, bali mapenzi ya yule Aliyewatuma na mnayemwakilisha. Kama Bikira Maria, inabidi kutanguliza daima mapenzi ya Mungu na sio maslahi yenu binafsi au mapendeleo yenu. Kwa kumwiga Bikira Maria, ninyi leo na daima mwambieni Mungu, nitendewe ulivyonena. Iweni tayari kutekeleza matakwa ya wito wa Mungu kwenu kwa kujitoa kikamilifu kwake na kwa watu mtakaowatumikia. Kwa mama yetu Bikira Maria, wito aliofunuliwa ulikuwa chemchemi ya furaha. Tunaingia kwenye neno la pili. Baada ya kutumikia, waliona nalifanya hilo mama yetu Bikira Maria kwa furaha. Kwa maneno hayo, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Padre anapaswa kuwa shuhuda na mhubiri wa Injili ya furaha, sio ya uchungu. Afurahi, asiwe kama na uso wa bilinganya wengine wanasema, bali uso wa nyanya ile nzuri iliyonipa ambayo ukitizama nao unacheka na unafurahi. Papa Francisco daima ameweka mkazo wa pekee juu ya furaha ya Injili, kiasi cha kuifanya dhana hiyo kuwa karibu kauli mbiu ya utume wake. Baba Mtakatifu anazidi kutukumbusha kuwa kanisa linainjilisha kwa njia ya ushuhuda na kuipeleka kwa wengine furaha tunayokuwa nayo kati yetu na Mungu. Ni kweli kabisa, haitoshi sisi wenyewe kuwa na furaha, yatubidi kuwashirikisha wengine furaha yetu kama alivyofanya Bikira Maria kwa familia nzima ya Zakaria, mpaka kitoto kichanga ndani ya tumbo la Elizabeti kikafikiwa na furaha hiyo kikaruka kama tulivyosikia. Katika Injili tumesikia Elizabeti akishuhudia na kusema, sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Nanyi mapadri wateule, yawabidi muwe mashuhuda na chachu ya furaha kwa watu. Maisha yenu yanapaswa kuwa kama harufu nzuri ya ubani kwa Mungu na taifa lake, kama asemavyo Mtume Paulo katika barua yake ya pili kwa Wakorinto, na nukuu, maana sisi ni kama harufu nzuri ya ubani ambayo Kristo anamtolea Mungu, harufu nzuri inayofikia wote wanaookolewa na wanaopotea. Kwa wale wanaopotea, harufu hiyo ni kifo, lakini kwa wale wanaookolewa, harufu hiyo ni uhai. Nani basi awezaye kushiriki katika kazi ya namna hiyo ya kuleta furaha? Maana yake ni wazi, wito wowote una changamoto zake. Tunaingia kwenye neno la tatu la uvumilivu pamoja na Kristo. Baada ya utumishi, furaha, sasa uvumilivu. Hata Bikira Maria alikumbana na matatizo mengi. Mapema mwanzoni mwa wito wake, wazee Simeoni na Ana walimwambia kwamba upanga utaingia moyoni mwako, wakiashiria changamoto nyingi ambazo angekumbana nazo. Hata sisi lazima tutambue na kujua tangu mwanzo kuwa pamoja na furaha za maisha na utumwa wa kipadre, kuna vile vile na magumu ambayo padre hana budi kuyakabili, hasa katika mazingira ya maisha ya leo. Tujiaminishe daima kwake yeye aliyetuita, ambaye daima kama tutamtegemea atatulinda na kutuwezesha kuyakabili yale yatakayotaka kutuangusha na kutukatisha tamaa. Tunahitaji neema ya Mungu. Licha ya magumu na changamoto nyingi, Bikira Maria alibaki amejawa daima na matumaini na furaha. Kinga na tiba ya magonjwa ya kiroho katika maisha na utume wa padre ni mahusiano ya karibu na ya moja kwa moja na Kristo, hasa katika maisha ya sala. Kristo mwenyewe anasema, kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu, hali kadhalika nanyi hamwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. Yohana sura ya 15 aya ya 4. Kumbukeni pia maneno ya Yesu yanayomfariji Mtume Paulo ambaye aliteseka kwenda alipigika siku na mchana, anasema yeye mwenyewe katika maandiko yake. Mwishoni anakiri kabisa na kusema, inakutosha neema yangu ya Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 9. Na tena anarudia anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Waraka kwa Filipi sura ya 4 aya 13. Ni katika yeye, sio katika nguvu zetu, sio katika akili zetu, sio katika kujua jinsi ya kuchezesha mdomo. Hapana. Kwa nguvu zake na neema yake tutayashinda hayo magumu. Twende kwa hilo la mwisho ambalo linatugusa wote kwa pamoja, kusaidiana na kushirikiana. Wapenda waamini wote, nichukue pia fursa hii kuwakumbusha wajibu wenu wa kuwasindikiza mapadre katika maisha na utume wao, hasa kwa njia ya sala, ushauri na ushirikiano, ili waweze kuwa wachungaji wema na watakatifu. Katika barua kwa Waebrania tunasoma kwamba kila kuhani amewekwa kwa manufaa ya watu katika mambo yanayomhusu Mungu, kutolea zawadi na dhabihu kwa ajili ya dhambi zao, na kwamba huchaguliwa kutoka miongoni mwa watu. Waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya 1. Ili waweze kuwa kweli wa manufaa kwenu, kwetu wote, na lengo la Mungu litimie, yatubidi sisi sote kuwaombea daima na kuwasaidia hawa wachungaji kwa hali na mali. Nimalize kwa kumpongeza tena kila mmoja wenu kwa siku hii ya furaha. Kwa namna pekee niwapongeze sana mapadri wateule na kuwaweka chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, mama wa Kanisa na mama wa mapadri. Roho Mtakatifu awajaze nguvu ili daima muwe mashuhuda na mawakili waaminifu wa Kristo. Amina.